Du, Ufaransa yafungashiwa virago Senegal. Ufaransa imekabidhisha rasmi vituo vya mwisho vya jeshi kwa serikali ya Senegal, hatua ambayo inamfanya mkoloni huyo wa zamani sasa kutokuwa na kambi yeyote ya kudumu ya kijeshi kote magharibi ya kati ya Afrika. Katika sherehe ya kukabidhiana iliyofanyika katika jiji la Dakar siku ya Alhamisi ya Julai 17, Ufaransa ilirejeshea kambi ya Geille ambayo ndiyo kubwa kabisa nchini Senegal na hata kukabidhi pia eneo lake la kutua na hata kurushia ndege kwenye uwanja wa ndege wa Dakar. Mkuu wa jeshi wa Senegal na mkuu wa majeshi wa Ufaransa barani Afrika walihudhuria sherehe hizo. Hatua hii ambayo ilitanguliwa na hatua kama hizo kwenye mataifa mbalimbali ya eneo hilo yaliyoamua kumpa mgongo mkoloni wao huyo wa zamani, ilikuwa inahitimisha miaka 65 ya uwepo wa jeshi la Ufaransa nchini Senegal. Sasa nitakupitisha zama hizo ambapo baada ya uhuru wake mnamo mwaka 1960 Senegal iligeuka kuwa mojawapo ya washirika wakuu wa Ufaransa barani Afrika, ikiwa ni mwenyeji wa vikosi vya kijeshi vya mkoloni wake huyo wa zamani kipindi chote cha historia yake, utamaduni ulioendelezwa hadi wakati wa utawala wa rais aliyepita Macky Sall. Lakini tangu kwenye kampeni zake, rais wa sasa Diomaye Faye alitumia ajenda ya kuachana kabisa na zama za Sall endapo angechaguliwa, likiwemo hili la kuruhusu kambi za kijeshi za Ufaransa. Baadhi ya vitu alivyovibainisha ni kwamba Senegal ni taifa huru, ni nchi inayojitawala yenyewe na mamlaka ya kujitawala hayawezi kuruhusu kuwepo kwa vituo vya kijeshi vya mataifa mengine, aliwahi kusema kiongozi huyo anayefuata siasa za mrengo wa kushoto. Baada ya ushindi wa kishindo katika uchaguzi wa mwaka 2024, Faye aliitaka Ufaransa iwe imeshaondoa wanajeshi wake wote ifikapo mwaka 2025. Lakini kinyume na wenzake wa mataifa ya Burkina Faso, Mali pamoja na Niger ambayo yameamua kuachana kabisa kabisa na Ufaransa, Faye amekuwa akisisitiza kwamba Senegal itaendelea kushirikiana na Paris kama mshirika muhimu wa kigeni kwenye miradi mingi.